Katiba mpya ya mwaka 2010 ndiyo ilikuwa chanzo cha mfumo wa ugatuzi uliozaa kaunti 47 kujitawala na kusimamia rasilimali zao katika malengo ya kuimarisha maisha na kuboresha miundo msingi ya wananchi. Aidha, sheria ya ugavi wa rasilimali kwa kaunti kwa vigezo vya idadi ya watu, miundo msingi na afya imefanya baadhi ya kaunti sita zenye idadi ndogo ya watu kusalia nyuma kimaendeleo. Mwandishi wetu Hezron Kimari amezuru baadhi ya kaunti zinazojikokota kimaendeleo tangu ugatuzi na kuandaa makala yafuatayo.
Kwa miaka 10 sasa tangu ugatuzi, serikali 47 za kaunti zimepokea takriban shilingi trilioni 3.62 kutoka serikali kuu. Katika mgao huu, kaunti ya Nairobi ilipokea mgao wa juu wa shilingi bilioni 135, huku kaunti zingine kama Elgeyo Marakwet, Taita Taveta na Lamu zikipokea mgao kidogo wa shilingi bilioni 39, shilingi bilioni 48 na shilingi bilioni 18 mtawaliwa. Hali hii imesalia kuwa kizingiti cha maendeleo katika kaunti hizi tangu ugatuzi, huku viongozi na wananchi wakipaza sauti zao.
Mimi kama chairman wa budget ninaandika budget ambayo haina hata ndururu, hata sijui tunaandika nini. Tunaishi kwa neema yake Mwenyezi Mungu. Hii kaunti haina hela. Gavana tumuombee afaulu, akenda akizunguka akitafuta wafadhili.
Kwa ile uongozi ya miaka 10 yenye ilisha, vile si tuliona kama sisi Elgeyo Marakwet hakuna kitu ilifatilika, tunakaa tu hivyo hivyo, kwa sababu ile pesa inaingia tu kwa wafanyikazi, mishahara na hii vitu tu kidogo tu, ma projects kidogo, hakuna kitu yenye imetusaidia for 10 years. Tuko tu vile tulikuwa for the last karibu 100 years.
Tunahitaji hospitali, tunakimbia kwa serikali. Tunahitaji mashule kuwa mzuri, tunakimbia kwa serikali. Sasa serikali ikisema muongeze pesa kidogo, at least nipate hata mimi kujikimu, tusaidiane, kwani inakuwa mbaya?
Serikali zinapanga mambo yao, inapatia wananchi muda mfupi ili waweze kutoa maoni yao, lakini ingewezekana walete printout mapema, wananchi wapate nafasi ya kupitia, wakae chini, waangalie priorities yao, so that wakati wa public participation yenyewe wanasema sisi kama community tumepanga hii na hii na hii na hii.
Viongozi wa kaunti hizi wakiongozwa na magavana wamesimama kwa sauti moja na kushinikiza serikali kufanyia marekebisho sheria ya ugavi wa fedha za kaunti ili wapate mgao wa chini wa shilingi bilioni 6 ili kufanikisha malengo ya ugatuzi. Nyingi ya kaunti hizi hazina viwanda ama vyanzo vingi vya ushuru.
For a county to run, irrespective of whether it is Nairobi or Lamu or Tharaka Nithi or Elgeyo Marakwet, there's a basic minimum allocation that will make a county to be viable. And from the fiscal analysis, it is 6 billion. The reason is because that all counties have staff and officers that runs the performances of the counties. When you come to a department, all departments in the county, we are only 10 departments. So meaning all the counties, Nairobi and Elgeyo Marakwet, they have 10 CCs. Each county has one governor. None has two, just because the county is big.
Lakini sasa huu mgao tuko nao sasa hivi, hata ukiangalia transition report ya 2012-2013 ilisema ya kwamba tuandike wafanyikazi 4,200. Sasa hivi tumeandika watu 3,300 karibu, lakini tayari ile inaitwa wage bill ni kubwa mno, kumaanisha hesabu hazikupigwa vizuri ule kwa ule mgao tunaopata. Ndio maana mimi nimezunguka sana na kupiga kelele na kusema kwamba katika hii Kenya kama wanataka watu wote wawe washindi, yani win-win situation, kwanza wangesema majimbo yote 47 yawe na mgao moja sawa, kama ni 7 billion ama 6.5 billion.
Tatizo kubwa la jiografia ya kaunti yetu. Ukiangalia Lamu ni archipelago, tuna visiwa 65 na katika hizo karibu visiwa 9 ndio vina watu, na kwa sababu ya hiyo jiografia hata kufanya maendeleo kule visiwani huwa ni gharama zaidi.
Hata hivyo, kaunti ya Elgeyo Marakwet kupitia bunge la kaunti mwaka 2015 ilitengeza sheria ya ugavi sawa wa fedha kwa Kwa kila wadi, huku zikisimamiwa na kamati za wananchi. Sheria hii imewezesha kaunti ya Elgeyo Marakwet kutumia vyema fedha zake japo kidogo.
The County Assembly in the year 2015 came up with a local Equitable Development Act to ensure that in each financial year we are able to share the little resources we get amongst the 20 wards, which then means that in each financial year, each ward feels the allocation that comes to Elgeyo Marakwet, which is really the objective. Most of the wards get way above 50 million.
If you look at it, low absorption rate on development, high on recurrent expenditure. So this problem could be what is making us have rollovers. And when you have a lot of rollovers, you see it becomes also a challenge. So what we have decided to do now is we will be, this financial year, we'll be preparing our budget estimates without including the rollovers, so that we are able to monitor these particular rollovers, what is the actual problem on that particular area.
Aidha, kuchelewa kwa fedha kutoka serikali ya kitaifa pia kumetajwa kutatiza utendakazi wa kaunti hizi na kulipa wanakandarasi, hivyo kusababisha madeni na ukosefu wa huduma bora kwa wakazi.
Tuko mwezi wa 6 na mpaka leo hatujalipwa ule fedha ambazo serikali kuu huwa inatupatia. Mwisho tulilipwa ya mwezi wa 3, April, mwezi wa 4, mwezi wa 5 na tunamalizia mwezi wa 6. Hii kota mzima hatujapata hizo fedha.
We had a pending bill of 18 million, and we allocated money, and that pending bill was cleared. We don't, all of this financial year, the pending bill was for 22-23, and then we paid it in 23-24 financial year, and it was only 18 million, and we cleared that pending bill.
Katika kaunti yetu tuko na around 1.4 billion pending bills, lakini pia tuko na mipango ile ambayo tumeweza kuweka. Tulikuwa na committee ya kuverify hizo pending bills na tulipata hiyo ripoti, na baada ya kupata ripoti tumeanza kupanga mikakati sasa pia vile jinsi ya kuweza kuzishughulikia, ijapo ni swala ambalo haliwezi kushughulikiwa kwa mwaka mmoja, kwa sababu ukizingatia mapato yetu si mengi vile.
Kulingana na ripoti ya matumizi ya fedha za kaunti iliyotolewa na Tume ya Kusimamia Ugavi wa Rasilimali za Kaunti CRA, ilionyesha baadhi ya kaunti zimeshindwa kukusanya mapato yao ya ndani. Kadhalika, ripoti ya taasisi ya Bajeti Hub ilionyesha kaunti 38 zimeimarisha uwazi katika matumizi yao ya fedha.
We do this because we believe our society can be better. We believe that our country can be better. We believe that citizens can make it their business to know how resources are being spent and be contributors in that. And for us, that means that we are working towards building a more equitable society.
Wakati haya yanaendelea, Tume ya Kusimamia Ugavi wa Rasilimali CRA imependekeza kuongezwa kwa mgao wa kaunti 47 kutoka shilingi bilioni 370 hadi shilingi bilioni 407. Vilevile, ripoti ya mkaguzi wa hesabu imeonyesha kaunti zote 47 zimeidhinisha bajeti ya shilingi bilioni 564 zikijumlisha asilimia 36 ya miradi na asilimia 64 ya mishahara na matumizi ya kila siku. Ripoti hii ni ya miezi 9 ya mwaka wa fedha wa 2024. Kwa sasa, kaunti ya Elgeyo Marakwet itasalia kuwa mfano bora katika matumizi ya fedha za ugatuzi licha ya kuwa na rasilimali chache. Hezron Kimari, KTN News.
Shukran sana Hezron Kimari kwa kina cha taarifa hiyo ambayo imezungumzia